Karibuni sana wanafunzi wapendwa, gredi ya 4 na kuendelea mpaka gredi ya 9. Kumbuka uandishi wa barua ya kirafiki unafanyika kuanzia pale chini gredi ya 3 na juu. Kwa hivyo kila mmoja anakaribishwa ili tuweze kujionea mfano wa barua ya kirafiki ambao ni utunzi wangu mimi mwalimu mwenyewe, na ningependa uangalie kwa sababu baada ya hii nitakupatia kazi ya kufanya. Na ilivyo nilivyosema katika muundo wangu wa barua ya kirafiki ni kwamba lazima kwanza uandike anwani, na anwani inaandikwa mkono wa kulia wa karatasi ya kuandikia. Na ukiangalia karatasi yangu hii ndio karatasi yangu ya kuandikia, upande wa juu ndio mkono wa kulia, na unaona ni hapa. Na kama unaandika shule badala ya jina utaandika shule ya msingi ya Jife kwa mfano, koma, sanduku la posta 32, koma. Baada ya kuandika jina la mji Nairobi unaandika kikomo, na tarehe nimesema unaweza kuandika ukitumia vistari, vikwaju, ukitumia vitone ama uandike tarehe kamili. Lakini mimi nimeamua kutumia vitone 15 kitone 6 kitone 2024 kitone. Kitoka hapo nimesema utakuja katika kitajo ama mtajo, na kitajo changu ndicho hiki, mpendwa Roy, kumaanisha kwamba namwandikia Roy. Na unapoandika mpendwa Roy usiache hapa bila kuweka chochote, weka hii alama ambayo tunauita koma. Alafu naanza, tulisema ule mwanzo unakubebea salamu, salamu na kadhalika, ndio kuanzia aya ya pili iweze kuonyesha ujumbe. Kwa hivyo moja kwa moja tuandamane kenye kenye ili tuweze kuona huu mwanzo uko vipi. Mwanzo pokea, naanza mpendwa Roy, mwanzo pokea salamu chekwa chekwa kutoka kwangu, mfano wa mchanga ufuoni mwa bahari. Hali gani? Habari za huko shuleni uliko? Ni matarajio yangu u mzima kama chuma cha reli. Masomo yako vipi? Hapa shuleni pangu mimi ni mbuheri wa sia na akili, wala sina neno lolote ila amri zake Rabana. Haya pili, tangu nijiunga na shule hii mpya nimekuwa na mtazamo tofauti wa maisha. Mwanzoni nilijiunga ama niliofuga ubwete, lakini nimeamua siku hizi kuwa na bidii za mchwa masomoni. Kibelecho wahenga, bidii za mchwa wajengao kichuguu. Siku hizi ninaweza kumaliza kazi zote za ziada tupewazo na walimu wetu wapendwa. Mwandani wangu, mwandani, nina mengi ya kusimulia, ila nakusihi kujifunga kibwebwe katika masomo, kwani elimu ni kurunzi ya maisha ya siku za alafu, siku za baadaye. Na kuomba ukipata fursa wakati wa likizo ya Disemba uje tupige sherehe hapa Kiamboni petu. Wape wapendwa wako salamu zangu na waambie na watakia baraka zake Jalali mwenye kutujalia. Wako wa dhati, Rikii. Kikomo. Asanteni sana.